Zote nimekuwa nikikutumia pesa huko unaniambia mimi nothing.
Siku zote gani? Onyesha messages.
Mama di wewe. Mom,
Nini sasa mimi?
Hauko unatoa anything.
Nini sasa? Hiyo ni miaka ngapi umeenda? Umeenda miaka ngapi?
Miaka mingi.
with all the people, mom, pia wewe.
Hakuna, hakuna.
Baby daddy.
He used to be.
He used to be my baby daddy.
You told still mna date?
Nothing like that. Proof.
Huh?
You got to prove that you used to provide for me.
Mko na mtoto ama mna mtoto?
Tuko na mtoto.
Okay, acha niulize. Ma'am, unamjua huyu?
Nilikuwa namjua.
You have the guts to say that I didn't send money for my child, right? Oh fuck. And what is showing me now?
Weh. Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment, and also remember to share. So, guys, today niko hapa hivi with another episode. So, ensure kama una subscribe, tuelekea 200K subscribers, tumebakisha subscribers wadogo sana. So, subscribe, na kama umesubscribe na hujaguza that notification bell, ensure kama unaguza that notification bell so that other time nikiachilia a video unakuwa notified. So, hapa hivi niko na Sam na niko na sura ngeni hapa hivi, mtaweza kujua ni akina nani hapa hivi. So mjaribu kutoka. Yeah, Sam, mambo vipi?
Oh.
Uko vipi? Uko fresh?
Yeah, I'm okay. I can't complain. Yeah.
So last time tulikuwa sehemu hii bado, wewe na ndugu yako mkahave a small difference, na ilitokea kwamba ndugu yako alisema alikuwa anampenda yule mke wako. That's after kuwapata kule nyumba, na baadaye tukahave a meeting tujaribu kuongea ikashindikana because vita ilitokea. So hapa hivi umeweza kunipigia simu kaniambia tukuje hapa hivi because umeweza kualika wazazi wako pia waweze kukuja hapa because unataka kusikia, na ukasema kwamba kuna maswali ungetaka kuuliza live on camera, ama vipi?
Yes. Yeah, some of the questions that I want to ask them is that, like, how could they have just allowed my half brother? And it's not like they didn't know. They knew that Red was my fiancée and they just allowed it to happen. Why didn't they tell me that something of such sort is going to happen? Why? I need to find out. I just need closure. Yeah, what happened behind my back while I was away? Yeah.
Okay, sir, before we start, ningependa kwanza niwasalimie na niwaalike wasishindwe like kwani wamefika aje hivi hata siwaambii wasalimiana ama vipi, ukoje?
Mi niko sawa, niko safi.
Uko safi kabisa.
Yeah.
This is your son. Najua anaweza kuwa yeye amejiintroduce kwamba yeye ni son wako na wewe sio babake.
Sam ni kijana yangu, is my son na nampenda.
Okay. Ama vipi mama?
Sam is our son and we are okay. Hatuna neno, lakini kulingana na hiyo kitu ilitokezea kati yake na ndugu yake ni kitu yenye haifurahishi sababu ni mambo ya familia. Lakini sasa tunataka tutatue na tuelezee ni nini ilitokelezea.
Okay.
Yeah.
Sawa. So guys, I think umesikia vile wazazi wamesema. Wazazi wamesema kwamba mambo ambayo yalitokea pale kuvurushana na hapa na pale sio jambo zuri. But wako hapa hivi they want to explain nini kilifanyika ikafikia pale kwamba ndugu ya huyu ilifikia hadi anataka kumuoa mke wa huyu. So jambo ambalo lilifanya akatoka US abruptly akakuja hadi Kenya, na mliweza kuona kuna vurugu ilitokea pale, na kama huja watch rudi pale nyuma, pitia from the first episode ujue mambo ilianzia vipi hadi kafikia hapa hivi ambapo tuko na wazazi hapa. Sam, sasa uwanja ni wako.
Yes.
If you have any question, and one thing ningetaka kuuliza, since that time ambapo kulitokea zile vurugu pale, ushaipatana na hao wazazi kutokea siku ama maybe umekuja hapa ndo mara ya kwanza kupatana?
No, it's the first time I'm meeting them. Yeah. Because what brought me here was not them. What brought me here was about Red. And yeah, so what I found out has made me look for them. But on normal occasions, normal circumstances, when I'm back here, I find them. They're the first people to know when I'm here. Yeah.
Baba Sam, Sam ako hapa hivi, kitu anauliza zaidi, ilifikia vipi na ikatokea vipi mkamruhusu ndugu yake aweze kuoa bibie?
Yeah.
Na bro, ukiwa pale ulikuwa na converse na wazazi wako, ulikuwa unaongea na wao maybe unawatumia kasukari, pesa ya kununua sukari hivi na hivi?
Yeah.
So you had a good, ni inaitwa vipi, A relationship. Si ati mlikuwa mmekosana ama kitu kingine.
Yeah, I had a good relationship with both my mom and dad, so I don't see if there's a reason of any betrayal from them because I used to send them some tokens, send them some cash for their weekly and monthly expenditures. Yep.
Okay, so unaweza mwambia vipi sababu gani ilitokea ukaruhusu ndugu yake mwanzo si wewe ndio kichwa cha familia?
Mi
Na by the way hata ningependa kuuliza inakuwa vipi, huyo alisema Sam ni ndugu yake lakini sio mama, si mmoja, ni kweli ama vipi?
Ni ukweli, lakini kulingana na vile kunaendaga, saa zingine culture inabadilikaga kidogo katika hii sisi wa Afrika.
Sam, unasikiza?
Yeah.
Traditionally inabadilikaga, inakuwaga ni kama tu yuko nyumbani.
Eh?
Sasa hivyo ndio tulikuwa tukifikiria katika culture, unajua pia imetushika katika hali ya culture, culture iko yani yule unyumbani, na ndio tulikuwa tukidhania bado ati tuko katika laini. Lakini baadaye sasa ndio katika hali ya kuongeleshwa katika Sam vile alikuja akatuambia, ndio tunaona ni kama tulifanya makosa, lakini ni kurekebisha.
Sam, mzee anasema kwamba bado hata kama ndugu yako alikuwa anamuoa bado yuko nyumbani. Nasikia hilo?
So
Eh? Mzee hapa na mimi sijakupata vizuri. Sijakupata vizuri. Umesema ni tradition. Eh? Ah, mama uko na lipo unaweza sema. Unajua mzee amesema yake. Pia kutoka kwako pia ningetaka nisikie because Sam hapa hivi ako na maswali mengi.
Okay, mi ile kitu naweza sema maybe tulikosea ama hatukukosea, lakini tuliona huyu msichana Red tayari ni wetu na tukaona anataka kwenda. Sasa tukaona njia mzuri ni tumlete hata kama ataolewa na ndugu yake Sam, kwa sababu bado atakuwa nyumbani. Na tulikuwa tunaamini Sam atafurahia kuona msichana hakuenda kwingine, amekuja tu nyumbani.
Kwani alikuwa aende?
E, ni kama alikuwa aende na Sam alikuwa amemfanyia mambo mingi. Sasa tukaona akienda na tayari she's part of the family, hakuna haja aende. Remain tu kwetu.
Sam, umesikia hayo mama?
I think they're just using that as a defensive mechanism to justify their mistake.
Okay, what if chenye wanasema ni kweli? Do you agree with that?
I don't. Who does that, for heaven's sake?
Waongeleshe, waongeleshe. Waongeleshe because I can see like nikaona unashinda kuwa face. I know. I know ni vigumu but ndawa hapa hivi. Kama kuna maswali naweza waulize, waulize hapa hivi. Unaona ni kama anaogopa, unaona? Ana feel like hayuko comfortable akiuliza maswali. Are you free au uliza maswali?
Aulize tu.
Eh?
Niulize maswali,
Eh?
Aulize.
niulize.
Aulize. Ah, Sam, uwanja ni wako.
I'm aware Red was supposed to leave, but at least not letting her get married with my own brother. At least mngeniambia, you could have informed me. Mngeniambia ningejua ningefanya nini with my own means. Lakini kuchukua brother yangu and plant him there, amchukue, that was a very big mistake. Najua sometimes hao ni wazazi and in an African perspective, so unajua kuna vile huwezi ongelesha wazazi na nini, lakini hata sometimes kama umeumwa sana inabidi unakosea heshima kidogo, na mi singetaka kukosea wazazi wangu heshima because they are my parents. Lakini sasa mahali walifikia, that was very wrong of you too, and I didn't expect that from you. Very wrong, more than wrong indeed.
Me, I think the best thing hao wazazi wangefanya, wangenipigia simu wakaniambia this and this and this is yet to happen. What's your take on it? One, they didn't even involve me. They didn't tell me if Red was going to leave. They didn't tell me if Red was getting married. They didn't tell me why they planted Stan for the marriage. They didn't tell me everything that was happening back then. So this seems like it's a plan. It's all a plan that they had already planned, and now it's time for them to unleash. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
So those are the kind of questions I need answers. Kwa nini hawakuniambia anything from the start? Anything. Why? Hivyo ndo mzazi anafaa kukua, ama mzazi anafaa kukua open kwa watoto wake? Nikuulize tu swali, once you have a child na ameenda majuu, unaweza mtreat in such a scenario?
No.
So those are the answers, those are the questions mi nataka majibu.
Sasa nauliza, mbona hamkumwarifu? Mwambie kwamba Sam, sisi kama wazazi wako tumeona kwa sababu huyu mke wako anataka kuenda, tutataka abaki hapa na umespend kwake, wacha aolewe na ndugu yako. Mbona hamkumwarifu hiyo?
For one, tuliona Sam yuko mbali na angekuwa karibu, unajua tungekuwa tunamcancel kila siku. Lakini sasa yuko mbali na atachukua hii mambo ikiwa ngumu sana. Unajua kama ingekuwa ni kitu yuko hapa day to day, ingekuwa ni rahisi juu ni kuzungumza na yeye kila siku. Na katika ile hali ya mapenzi ilikuwa ishakuwa, sasa tulishindwa ni nini tunaweza fanya. Ikabidi tu tukubali tu akae tu nyumbani.
Hapa hivi mambo ni magumu. Me, I can have a suggestion. What if tu huyu nani anaitwa Stan aweze kuja hapa. Hiki kikao kingekuwa vizuri zaidi kama pia Stan angekuwa hapa atuelezee nini kilichangia kufika hapa, because Stan kuna wakati nilisikia akisema kwamba alikuwa anampenda. So unajua inakaa ni kama ni si kitu kili, like, ni kama like it was not an option. Ama nasema vipi Sam?
Yeah, because he already confessed that he loved her, so I find their reasons vague, first of all, that they just planted him for the wealth not to go anywhere. But that was my wealth. If it could have gone, it could be my loss, not theirs. So why were they worried about my wealth and not theirs? That is also a question they need to address.
So iko hivi guys, I can suggest the best thing we can do, wacha tumuite, aita vipi, Stanley. Stanley akuja hapa, si tu wote tukuwe na kikao hapa hivi tuweze kuongea, because hii mambo ningetaka tuisolve na iishe, sio tupigane pigane hapa hivi, kwa sababu wamefika hadi wakapigana, jambo ambayo sio zuri. So aweze kuja hapa hivi, tukae hapa chini tuongee tukiwa sisi wote, tuone kama tutapata solution, si ndio? Ikishindikana kuna daktari, mwite daktari apate solution, ama vipi Sam?
And you know it doesn't end well with between me and him. So everyone needs to get prepared.
So I know, mi sitaki mpigane because wazazi wako hapa hivi. Let's have time ya kuwa respect. So tukikuja hapa hivi to have a smooth conversation, isifike like tunafikia place tunaweza kushikana mashati, sio vizuri. So guys, wacha ni end here hapa hivi, but in a few namuita Stanley akuje hapa hivi to have a conversation sisi wote kama familia, tujue mwelekeo ni upi na nini kilisababisha kikafikia nini ikafikia hapa hivi. So guys, just stay tuned at LevyneTV, msitoke. Like hii video, achilia comment yako hapo hivyo, waambie wazazi kitu hapo something so that tujue kuna vipi. So guys, ensure kwamba subscribe, like this video, stay tuned for the next episode, msiweze kutoka hapa hivi. So guys, thank you so much.